Kila kunapokucha swala la maji kwa mkoa wa Dar es Salaam linazidi kuwa na sura mpya. Hii leo baadhi ya wafanyabiashara ambao wamewekeza katika biashara ya kuosha magari wameeleza athari zinazopatikana hadi sasa kutokana na mgao wa maji hadi kufikia kupoteza ajira kwa vijana, kuyumba kipato na wengine kushindwa kurejesha mikopo ambayo walipatiwa na taasisi za kifedha. Mwandishi wetu Donald Mtani amezunguka kwa baadhi ya sehemu za kuoshea magari kwa wilaya ya Ubungo, Ilala na Kinondoni, na hii ni ripoti yake.
Hii ni moja ya sehemu ambayo kama tukikaa pale tunasubiri mgao wa maji hakuna. Washikaji jamaa kama hivyo naona wamepumzika hapa kwenye upepo fulani hivi, lakini sio wamekaa tu, wako kazini wanasubiri maji yakirejea hapo, basi shughuli zitaendelea za kuosha magari kama kawaida. Nilivyokufahamisha hapa ni Kigogo Ruhanga, washikaji kama hivyo wamekaa wanasubiri maji. Kwa hiyo bila shaka taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na ugawaji wa maji, vijana kama hawa wamejitoa, wako hapo wamekaa wanawasubiri nyie, lakini kumbuka maisha yao yanatakiwa yaendelee kutokana na nini? Waingize.
Maji yameniathiri kikubwa, yale yameniathiri sana kwa sababu kama wiki mbili maji nyuma alikuwa anasumbua sana, alikuwa hatoki. Itulazimu mpaka ofisi kufunga, itulazimu hadi maji ya kunywa yenyewe ilikuwa tabu. Kwa changamoto ya maji basi vijana wakabidi wapungue, na sisi kwa sababu tulikuwa hatuna kazi tukabidi tufunge, na vijana wengine wakawa wamerudi wanaendesha bodaboda, wengine wakarudi katika kupiga debe, wakawa wanahamisha katika madaladala. Hiyo yote kutafuta nini? Kutafuta riziki. Ambaye kwa sababu kutoka na ofisi ilifungwa kwa sababu hatuna maji. Wanapotoa maji inabidi watuambie, kwa sababu muda mwingine maji yanatoka usiku. Usiku wenyewe anatoka saa 8 usiku. Tunakaa sisi tunalindia, katika kulindia kwenyewe vyombo vinakuwa vingi. Unaweza ukajikuta foleni yako mpaka inafika mtu unapata ndoo moja mpaka saa 12.
Hii wiki iliyopita, wiki mzima maji hayajatoka. Hajatoka, tunachukua madumu, tunaenda huko nani kwenye visima huko, tunaenda kuchota maji. Hata visima vyenyewe tena umeme unakata, bila maji hatuwezi kupata maji. Saizi hatufanyi kazi eti ile ya kufaidika, tunafanya kazi ya kulinda ofisi. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie.
Kiutaratibu imezoeleka eneo kama hili, kaosh kama hivi, maji yakiwa yanatoka kwa wingi, watu magari yanajaa maeneo kama haya na wanaosha kwa kutumia mipira kama wanavyoona, mashine ziko hapo nyuma. Lakini sasa hivi utaratibu umebadilika kutokana na mgao wa maji ndio unaozungumzwa hapa. Takriban wiki mbili eneo hili la Mabibo maji hakuna, kwa hiyo walazimu kaosh kama hizi nyingine zimefungwa.
Mwenye kama unavyojionea we mwenyewe. Mara maji hamna, umeme ukirudi maji hamna, maji yakiwepo umeme hamna, yani tunasirika sana kwa. Dumu hapa kama unavyoliona tunajaza maji, mtu akija bwana umeme hamna, ila kuna maji hapo kidogo hapa, kama vipi tukoshena mkono. Akikubali, ila wengine hawezi kubali, maana anatoka huko mbali anafuata hapa kwa ajili ya mashine ili apulizie pressure ili gari yake ipendeze, ila akifika hapa kiona hivyo anaondoka. Alafu kama hivyo watu tunatoka huku nyumbani tunafika hapa tunalala tu. Kwa hiyo unaona hatupati riziki.
Ndio.
Yeah.
Na athari gani ambazo umezipata kwa maana ya wafanyakazi waliokuwa hapa sasa hivi? Kuna watu ambao wameacha kazi kama vijana waliokuwa wanafanya kazi hapa?
Wengi tu wameondoka, wamekaa mara kila siku anakuja hamna issue. Watu wengi wameacha kazi. Sasa hivi wapo tu majumbani, hawaelewi.
Sasa hivi kwa kipindi hichi cha mgao wa maji tunakuwa tunapata tabu kweli kwa kazi zetu kama hizi. Kwa mfano ukiangalia hapo wafanyakazi tulikuwa wengi, lakini wamepungua kwa sababu ya hata hizi za maji. Maji anatuambia anakuja, lakini mpaka sasa hivi tunasubiri maji aje. Kama hapa tumefunga, kwa hiyo tunakuja tu kukaa hivi hivi, yani tunapata shida kweli.
Hiyo ndio changamoto ambayo tunaizungumza mtazamaji, na leo nimekuambia na kuletea tu taarifa fupi sana kwenye baadhi ya sehemu hizi maarufu ambazo wanaosha gari. Unapeleka gari yako unataka ioshe kwa kisasa kabisa, lakini unakuta changamoto ni kubwa.
Changamoto kubwa ya maji. Maji yamekuwa shida. Maji tunanunua mbali sasa hivi. Wanatuletea maji, wanatuuzia bei ghali na kazi yenyewe imekuwa ngumu sasa hivi. Basi changamoto ni nyingi sana. Maji baada ya kukatika kwa muda kama wiki mbili, pikipiki sasa hivi tumebadilisha bei, tunaosha 3,000, magari iwe nje ndani nje 10,000.
Hapa tuna shida ya maji, siku 4 maji hayatoki. Yaani tunahangaika kwenye maji ya chumvi huko, watu nakwambia wengi. Dumu moja la maji mtu akija kukuuzia shilingi 1000. Maji ya chumvi unatoka saa 12 asubuhi hadi saa 6 ndio unarudi, unapata madumu dumu lako hili moja. Na mtoto mdogo nataka nifue nashindwa. Kweli sio siri, serikali itufikirie. Serikali tuangalie, huku sisi tunazidi yani kudidimia.
Tunawaomba sana, wanawake wanapata tabu, wamechukua mikopo, wanalalamika biashara haziendi, kama mama ntilie wanazunguka na ndoo za maji. Kama kuna tatizo au mgao watuambie. Tunaomba sana serikali. Tunashukuru kwa utendaji wenu wa kazi Mama Samia, watendaji wake wote, lakini naomba mliangalie hili kuhusu wanawake, hata sisi wanaume.
Natoka nyumbani kama hivi Kigogo, gari ya taka hamna, maji hamna, umeme hamna.
Nite Donald Mtani, EATV.
Naam, asante Donald Mtani kwa mkusanyiko huo wa habari ya uhaba wa maji.